So nimekutana na comment leo kwenye my IG, nikasema labda ni address kuhusiana na kiki za mahusiano kupoteza ushawishi kwenye kupromote kazi za muziki wa Bongo Flava Tanzania. I don't think kama kiki za mahusiano zimepoteza ushawishi, kwa sababu sasa hivi ukisikia mtu fulani ameachana na mtu fulani, kama juzi kati palikuwa pana story kwamba Whozu ametengana na Wema. It was a big story kwa sababu tayari watu wamesha fall in love with that couple, watu wanaipenda ile couple ya Whozu na Wema. So akisikia chochote ambacho kinatokea kati ya Whozu na Wema, watu wanafuatilia, na ukipost story unaona reaction. Umenielewa? It's just that kwamba sometimes kuna zile comment ambazo tunakutana nazo kwamba mtu anasema ni kiki tu, ni kiki tu, bila kujua kwamba haya ni maisha yao, kwamba haya ndo maisha yao, wao wanaishi, sisi tuna enjoy. So I don't think kama kiki au hizi scandals au naweza nikasema hizi publicity stunt za wasanii na mahusiano zimepoteza ushawishi kwenye muziki. Labda pia watu ambao wanahusika kwenye hizi scandal wanajirudia rudia sana. Huyu akiachana na huyu anachukuliwa na huyu, huyu akiachana na huyu anachukuliwa na huyu, anachukuliwa na huyu, anachukuliwa na huyu. Kwa hiyo ni cycle ile ile. Labda ndio maana unadhani kwamba imepoteza ushawishi, kwa sababu unaona wale wale, unasikia majina yale yale, wanabadilishana watu wale wale, ndio maana unaweza kudhani kwamba hizi stories zimepoteza ushawishi. But ukiangalia comments za watu, still celebrity couples Bongo zinapendwa. Wema and Whozu, nakumbuka this one time ilikuwa ni yule Karen na Jux, bado Diamond na Zuchu wanapendwa sana, Billnass na Nandy.